KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hii ni KASACO Media na mimi ni Emily Mwaipopo, nipo na Paul Chegele, mkurugenzi wa TASACO, ambaye tumemfuata hapa ofisini kwao maeneo ya Gongo la Mboto kuweza kufahamu vitu gani wanajihusisha navyo kama TASACO, lakini TASACO ni nini? Yawezekana umewahi kusikia sehemu mbalimbali, lakini hujui inajihusisha na nini. Utanufaikaje na TASACO? Habari yako mkurugenzi?
Salama, habari za kwako?
Nzuri za hapa.
Ni njema, karibu sana TASACO.
Asante. TASACO ni nini?
TASACO ni kifupi cha maneno ya Tanzania Samaritan Community Organization. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo matatu. Jambo la kwanza, tunahamasisha kuanzisha na kusimamia vikundi vya kuweka na kukopa, na pale tunatoa elimu ya fedha, elimu ya huduma ndogo za fedha. Lakini jambo la pili, tunatoa huduma kwa vikundi kwa maana ya kuvisimamia na kuviwezesha kumiliki miradi ya kiuchumi. Lakini jambo la tatu ni kutambua na kusaidia makundi ya watu wenye uhitaji maalum. Hapa tunamaanisha yatima na sana sana watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Hiyo ndio TASACO.
Na mnapatikana wapi?
TASACO inapatikana mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ndio makao makuu, wilaya ya Ilala, kata ya Ukonga, na eneo linaitwa Mombasa Transformer. Na hapa ndipo ambapo tupo kama makao makuu na tunafanya shughuli zetu hapa. Lakini kutoka hapa tumeenea kwenda kwenye kata mbalimbali. Tupo kule kata ya Buyuni, tupo kata ya Nyeburu, na sasa hivi tumeenda wilaya ya Kinondoni, kata ya Makumbusho, Mwananyamala pale tuna vikundi vyetu. Lakini pia tuko kata ya Kivule na kata hii ya Ukonga pia. Hapo ndio ambapo tumefika.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kilikufanya uanzishe hii taasisi?
Kilichotusukuma kuanzisha taasisi ni uhitaji uliokuwepo. Tunafahamu kwamba taasisi ya kiraia inapoanzishwa huwa kuna mahitaji yanaonekana au changamoto ambazo sasa zile changamoto ndio zinatupa wazo. Sisi tulipata msukumo wa kuanzisha taasisi, na msukumo huu ulianza sana kipindi cha corona mwaka 2020. Tulikuwa tuna vikundi vya kuweka na kukopa, lakini utaratibu ulipokuja uliwazuia watu kukutana. Na kipindi kile, kama unakumbuka, mikusanyiko ilikuwa hairuhusiwi, lakini tulikutwa kipindi ambacho vikundi vyetu vimejiendesha na vimekopa, kwa hiyo vinahitaji kufanya marejesho. Sasa kwa sababu ya hatari ya corona, kulitokea changamoto ya marejesho. Watu wakawa wanakosa namna ya kukutana ili kufanya marejesho. Na taasisi zingine kwa sababu zilikuwa na usemaji na uwakilishi kwenye mamlaka, waliweza kutuma maombi na serikali inasikia ikawasaidia kukutana kwa mazingira fulani. Lakini vikundi vya vikoba wengi vilikufa au vilipata shida kwa sababu hatukuwa na usemaji wa moja kwa moja ili serikali iweze kujua kwamba kuna uhitaji wa kurejesha madeni. Kwa hiyo pale ndo tulipofikiria kwamba tunatakiwa na sisi tuwe na uwakilishi mahali. Tukaanza kufikiria kuanzisha taasisi. Lakini jambo lingine lililotusukuma ni idadi ya watoto wanaohitaji msaada, idadi ya watoto ambao wana ndoto za kufanikiwa, hasa kutoka kwenye haya maeneo ya pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Kuna mkutano mama yetu Samia alifanya na mabinti wanaosoma sekondari. Nakumbuka ulifanyika kule mjini. Shule nyingi zilizohudhuria ule mkutano zilikuwa ni kutoka Zanaki, Jangwani na shule zingine za kule mjini. Of course changamoto inawezekana ilikuwa ni usafirishaji na kadhalika, lakini tukajaribu kuwaza hawa mabinti ambao wako huku pembezoni, wao wanapataje fursa? Kuna mabinti wana ndoto za kufanya vizuri, kuna mabinti wana ndoto za kufika mbali, lakini nani anawatazama na kuwatia moyo?
Kwa tukapata sababu ya kuanzisha taasisi ya Samaritan. Jambo la mwisho ni tulitazama uhitaji ambao upo, walimu wa vikoba au tasnia ya vikoba imekuwa na walimu ambao wanasimamia vile vikundi. Lakini kumekuwa na wimbi kubwa la walimu wasio na sifa, wasio waaminifu, wasio na weledi. Wanavisimamia vile vikundi, lakini si katika lengo la kuwafanya wapige hatua, ni katika lengo la kujinufaisha wao kama wao. Kwa pale sasa tukasema hebu tuanzishe taasisi ya Samaritan Community Organization ambayo itazalisha walimu, itasimamia walimu, itavifanya vikundi vilete tija kwenye jamii na hata serikali pia. Hiyo ndio sababu ambayo ilifanya tuanzishe Tanzania Samaritan Community Organization.
Okay. Mpaka sasa mna wanachama wangapi?
Mpaka mwezi wa 7 tumefanya sensa ya ndani, tumefikisha wanachama 905. 905 wanatokana na vikundi. Wanachama wa TASACO wako makundi mawili. Liko kundi la kwanza kutokana na vikundi, ambapo katika jiji la Dar es Salaam tuna jumla ya vikundi 71 katika jiji la Dar es Salaam. Katika kata ya Ukonga peke yake tuna vikundi 27. Yes. Na kwa ujumla wake sasa vikundi 71, wanachama 905. Hiyo ndio idadi ya wanachama.
Tunaona taasisi nyingi zinakufa kwa kukosa uaminifu. Tunaona nyinyi mko 905. Kila nikifika hapa naona kuna maendeleo mapya. Yaani kila nikifika nakuta kuna kitu kipya. Kitu gani hasa kinawafanya watu wabaki kwenye taasisi ya TASACO? Kwa sababu tunaona vikundi vingi vinakufa. Mimi nikifika hapa kila siku naona mnakuwa tu.
Asante. Na kwa hapo niseme kwanza ninamshukuru Mungu kwa hatua ambazo tunaendelea kupiga kila siku, na tunashukuru kwamba na wewe umeziona, na tunatamani pia utakapofika wakati mwingine ukute tena hatua zingine. Kuna mambo matatu ambayo mimi nimejifunza kama mkurugenzi wa taasisi. Jambo la kwanza, mwanadamu yeyote yule hapendi kuwa mahali ambapo hapako salama. Kwa nilipofikiria kuanzisha taasisi, nikawapata na ndugu zangu, tukawaambia tunaanzisha taasisi, kitu ambacho tuliweka nadhiri kukifanya na kukitimiza ni kuifanya Samaritan iwe sehemu salama ya mtu kuweka pesa zake. Samaritan pawe mahali salama pa mtu kuweka tumaini lake. Kwa hiyo tumedhamiria kupafanya pawe mahali salama. Na ndio maana tunasema Tanzania Samaritan Community Organization, we are taking care of your destination. Unatuambia maono, ndoto zako, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha ndoto zako zinatimia. Ni ndoto gani? Wako watu ambao wanajiunga kwenye vikundi kwa ajili ya kupata mitaji ya biashara, watoke kwenye utegemezi, wafike mahali pakuwa wanategemewa. Wako watu wanajiunga kwenye vikundi ili waweze kununua viwanja, kujenga nyumba, kuboresha maisha yao. Sasa yale maono na zile ndoto sisi ndio tunazichukua, tunawahakikishia kutimiza. Lakini wako watu wanajiunga kwenye vikundi ili kuongeza thamani ya maisha yao. Na sisi tumedhamiria kuziongeza hizo thamani ili kuweza kutimiza ndoto zao. Hivi vitu ni moja ya kitu ambacho kinawafanya watu watamani kuendelea kuwepo TASACO. Lakini jambo lingine ni uongozi. Watu wengi wanaamini kwenye kuongoza na wanamtazama kiongozi wao ana ndoto zipi. Kwa hiyo sisi tumejinasibisha kwao kwamba tunaweza kusimamia maono tulionayo, tunaweza kusimamia ndoto zao na wakafika mahali ambapo wanatamani kufika. Jambo la mwisho ni uaminifu. Uaminifu kwa maana ya kwamba kile tunachokubaliana na wao ndicho watakachokiona. Hatuwezi tukakubaliana tununue viti 100 tukawaletea viti 70. Ukishaona Viongozi wanakuwa na hizo lugha mbili mbili, basi hata watu kujiunga ni ngumu, kwa sababu itaonekana ni sehemu ya wapigaji. Lakini sisi kama viongozi tumejicommit na tumehakikisha kwamba tunatunza uaminifu na tunakuwa na sauti ya pamoja. Hivyo vitu vitatu ndio vitu ambavyo watu vinawavutia wanapoona maendeleo, wanapoona mabadiliko, wanapoona ndoto zao zinalindwa na zinatimia. Sasa hivi tunao watu ambao tayari wanashuhuda baada ya kujiunga kwenye vikundi vyetu, watu wamejenga, watu wamesomesha watoto, na tumefika mahali tunamshukuru Mungu sisi wenyewe pia kwa hiki hiki kidogo ambacho tunakipata, tunakikusanya, tumeweza kusomesha watoto yatima. Kwa vile vitu watu wanapoviona, wanaona hapa ni mahali salama kwa ajili ya ndoto zao.
Sasa, je, mmesajiliwa?
Tunamshukuru Mungu. Jambo la kwanza baada ya kukubaliana kuanzisha taasisi, tulitia bidii kuhakikisha tunasajiliwa na
Serikali inawatambua.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii tayari wameshatupatia usajili tangu Februari 18 mwaka huu. Na mwaka huu huu mwezi wa 5 tarehe 23 tulifanya uzinduzi rasmi.
Nimeniwahi, tuendelee.
Tulifanya uzinduzi rasmi wa ofisi zetu. Na baada ya uzinduzi tuliendelea na maono yetu kuyasimamia na mpaka hapa tulipo.
Kitu gani kinafuata baada ya uzinduzi wa TASACO? Najua mmemwalika Mheshimiwa Jerry Silaa, lakini baada ya uzinduzi nini kinafuata kwenu?
Asante. Baada ya uzinduzi, tulifanya uzinduzi mwezi wa 5, tukaenda kwenye mafunzo mwezi wa 6, tuliporudi tulikuwa na kikao kwa ajili ya tathmini ya utendaji wetu kuanzia hicho kipindi, na sasa tumeweka mikakati mipya. Mwezi wa 10, Mungu akitupa neema, tutakuwa tuna habari nyingine nzuri kwenye jamii ya wajasiriamali na tasnia nzima ya maendeleo ya jamii. Tumejipanga kuhakikisha tunafanya zaidi ya hapa. Tumejipanga kuhakikisha tunafanikisha matamanio na matarajio ya wengi. Kwa hiyo kuna miradi mingi tumeandaa kwa ajili ya kufanya kazi mwaka ujao, na sisi kwetu tunasema mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kujitambulisha na kujinasibisha kwa watu watufahamu. Tunamshukuru Mungu kumekuwa na matokeo mazuri. Mwakani sasa ni mwaka wa kazi. Kwa hiyo tumejipanga kuongeza idadi ya vikundi, kuongeza usimamizi, kuongeza manufaa na kuisaidia serikali kama mkono wa pili wa serikali kwa yale mambo ambayo serikali isingeweza kufika kwa urahisi.
Sawa sawa. Na mtu akitaka kujoin TASACO, utaratibu upoje?
Utaratibu wetu ni rahisi, lakini una vigezo.
Vigezo, weka vigezo ili kama kuna mtu anataka ataona hii video, anataka kujoin na nyinyi ajue vigezo ni vipi.
Yes. Utaratibu ili mtu ajiunge na sisi ziko sehemu mbili. Yako mafungu mawili. Kuna kujiunga na sisi kwa njia ya kuwa mwanachama wa vikundi vya kuweka na kukopa. Hiyo utafika ofisini, utaeleza nia yako, tutakuuliza maswali mawili matatu ili kujua kwa nini unajiunga na kikundi. Kwa tukishajua kwa nini unajiunga na kikundi, tutajua bajeti yako. Una uwezo wa kuleta hisa ngapi kwa wiki? Una uwezo wa kupata kiasi gani kwa wiki kama sehemu ya akiba yako. Tukishajua, tutakushauri na kukuchagulia kikundi ambacho kinakufaa kulingana na kipato chako.
Kuna vikundi mbalimbali.
Kuna vikundi vya aina mbili, kikundi cha endelevu na kikundi cha mwaka mmoja.
Okay.
Na hivi vyote viwili vinatofautiana kulingana na thamani ya hisa. Kila kikundi kina thamani ya hisa tofauti kulingana na uchumi wa wanakikundi. Kwa hiyo kuna kikundi kuanzia hisa shilingi 2,000 kwa wiki shilingi 10,000, pamoja na jamii, elimu na umoja shilingi 13,000. Kwa hiyo kama bajeti yako ya akiba kwa wiki ni 13,000, tutakuweka kwenye kikundi hicho. Na hichi ni kikundi cha mwaka mmoja mmoja. Kuna kikundi cha 2,000, 3,000, 4,000 mpaka cha 10,000 10,000. Hiki cha 10,000 10,000 ni kikundi cha endelevu. Kwa hiyo watu wanaweka kwa miaka miwili, mitatu, minne kulingana na Matarajio yao waliojiwekea, tutakuchagulia. Ukishakamilisha hilo, tunakukaribisha kujiunga na kikundi chetu. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo unaweza kujiunga na TASACO. Namna ya pili ni kuwa mwezeshaji au kuwa mwalimu wa vikundi kupitia TASACO. Tunatoa mafunzo, mafunzo yetu huwa ni miezi 6. Tukishatoa mafunzo, unakuwa mwalimu, utapatiwa cheti, lakini pia utatakiwa usajiliwe na mamlaka za jiji, jiji la Dar es Salaam likutambue. Kuna utaratibu wizara imeweka kupitia BOT. BOT wamekaimisha madaraka kupitia serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri za jiji. Kwa hiyo pale wanatoa cheti cha kukutambua kwamba ni mtoa huduma ndogo za fedha, na unakuwa umejiunga TASACO. Yes.
Kwa mtu anataka kujiunga afuate prosesi hizo.
Yes.
Atanufaikaje?
Manufaa yako ya aina mbili pia kulingana na sehemu utakapojiunga. Manufaa, ukijiunga kwenye kikundi kama mwanachama, tunakuhakikishia kupata akiba yako baada ya mwaka mmoja, lakini pia kukopa na kurejesha kwa muda mzuri, muda rafiki na kwa masharti nafuu pia. Lakini manufaa mengine ni kutimiza zile ndoto zako. Kama unataka kujenga, ujenzi hauwezi kuchukua pesa ya pamoja. Hakuna mtu kwa sasa, hakuna mtu anapata pesa milioni 10 anaenda kujenga, lakini tunajiwekea kidogo kidogo. Kwa ukijiunga TASACO utanufaika kwa kutimiza ndoto zako, kupata makazi bora, kusomesha watoto na maisha mengine kuendelea.
Sawa sawa. Kama mkurugenzi wa TASACO, najua ukiwa unaongoza watu wengi hakukosekani na changamoto. Changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kukutana nao ukasema hii sitakaa nisahau kwenye maisha yangu? Kwa sababu kuongoza watu wengi tunajua ni mtihani. Kitu gani kikubwa ambacho hutasahau unasema hiki, bwana, tangu nimeanza kuongoza lakini hiki kilinipasua kichwa?
Yeah. Changamoto kubwa ambayo naweza nisisahau haraka ni namna ambavyo watu wanakupokea. Unapoleta vitu kama hivi kwa eneo ambalo watu wameshapitia madhira mengi, wameshatapeliwa sana, alafu ukaleta idea mpya kwamba inawezekana tukaanzisha vikundi, tukaanzisha miradi yetu, tukafika mahali tukakopa serikalini na kadhalika. Wanaokupokea ni wachache, kuna wengine watakukataa. Kwa hiyo changamoto ambayo iliwahi kunipata ni watu walikuja kwa lengo la kujaribu, na katika kujaribu walianza kupitisha idea tofauti, maneno tofauti. Kwa yale maneno yalihatarisha usalama wa taasisi. Wengine kuna ambao waliacha na kuna ambao waliondoka na maneno magumu. Ninamshukuru Mungu tuliweza kudhibiti pamoja na viongozi wenzangu, na wale watu kwa kweli tuliwafukuza, lakini habari ilitaka kuharibika. Kwa sasa tunamshukuru Mungu tumesha recover na tunaendelea vizuri.
Sawa. Kwa mtu ambaye anatamani kujoin na nyinyi sasa, ambaye anatutazama pia, mwambie neno lolote, so far so good, tuweze kumaliza.
Asante sana kwa yeye ambaye anatamani kujiunga. Kama anatamani kuwa na sehemu ya kujiwekea akiba yake na kuwa na kikundi ambacho kitaleta matumaini mapya, nataka nimwambie kwamba TASACO ni mahali salama sana. Kama anatamani kuwa mwalimu wa vikundi vya kuweka na kukopa, tumeshaanza kutoa fomu na mwezi wa 10 tutakuwa tunaanza darasa la mafunzo litakaloenda kwa miezi 6. Nimkaribishe pia ofisini kwetu, tuko hapa Ukonga Mombasa, lakini tunapatikana kwa namba ya simu ya 0716 56 20 07. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya unaandika TASACO TZ Facebook, na Instagram pia unaandika TASACO TZ kwa herufi kubwa, na kwenye email pia ni TZ TASACO. Hiyo yote ni sehemu ambazo unaweza kutupata. Namba yetu nyingine ni 0768 46 67 93. Hizo ndio namba ambazo wanaweza kutupata. Lakini ukiona vyote hivyo vimeshindikana, njoo mpaka popote utakapotoka, kama ni mjini au kama ni popote, fika stendi ya Mombasa. Fika Mombasa pale kuna bajaji zinaelekea Moshi Bar.
Unapanda kituo cha kwanza panaitwa kwa Mahita, kituo cha pili kinaitwa Transformer. Tuko hapo. Mkono wako wa kulia utaona bango kubwa na ofisi zimeandikwa Tanzania Samaritan Community Organization. Wengi wanapenda kujua, wanafahamu kwamba hii ni sehemu ya kutoa mikopo. Kwa hiyo ukiuliza nyumba inayotoa mikopo ni wapi, wanakuelekeza, au nyumba ya vikundi vya vikoba.
Nilisahau, niliona hivi karibuni picha zinasambaa mtandaoni, mmefika bungeni, ilikuwaje?
Bungeni tulikuwa na ndoto za kufika bungeni, na wakati tunafanya uzinduzi, Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ukonga aliyemaliza muda wake na ambaye tunamtarajia, tunamuombea, Jerry Silaa alifika, na alipofika tulimueleza kwamba tunataka kwenda kujifunza na kuona shughuli za bunge zinavyoendelea. Alitukubali na akatukaribisha. Kwa hiyo tulienda kwa kukaribishwa na Mheshimiwa Jerry Silaa. Tunamshukuru Mungu tulifika, na tulikuwa na mambo mawili. Tulienda kujifunza namna shughuli za bunge zinavyoendelea, lakini pia tulikuwa na semina ya kujengeana uwezo kama taasisi. Huwa tunafanya semina hizo kwa mwaka mara mbili kama taasisi. Tunatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tunaenda kujengeana uwezo siku zisizopungua 3. Tukirudi tunakuwa na ari mpya na nguvu mpya na kasi ya ajabu.
Nikushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana, nikukaribishe tena.
Huyo ni Paul Chegere, mkurugenzi wa taasisi ya TASACO, ambaye amezungumzia kwa undani kabisa kuhusiana na taasisi yao na namna wanavyojihusisha, lakini utanufaika vipi na TASACO. Ametoa namba zake za simu uweze kujoin nao hapa Gongo la Mboto Mombasa. Ameeleza vizuri namna ya kufika hapa. Jina langu ni Emily Mwaipopo, mpaka wakati mwingine tena.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.